Naam, Agasti 20, 2026. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kubwa na nyingine pia tena inaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na nipo na Mwinyi Ahmed, wengi wanamfahamu kama Mwinyi Goa, na ni mmoja kati ya mamodo ambao wamewahi kufanya vizuri miaka hiyo mwaka 2005 ambapo aliwahi kufanikiwa kuvaa taji la Mr. Da Handsome Boy, lakini pia wengi wanamfahamu kwamba amewahi pia kupitia kwenye bendi ya Machozi Bendi kama mwanamuziki pia. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya nije hapa kwake kumtafuta kwa ujumla wake, kwa sababu ana matatizo na ana changamoto kubwa pia zaidi. Kwa hiyo nimesema nije kumtafuta, nije kuzungumza naye, na moja ya matatizo ambayo alikuwa nao, ana changamoto ya figo, kwa maana kwamba figo zake zote mbili zimeferi. Kwa hiyo uzuri tuko na Mwinyi hapa, yeye ndo atatuelezea ukweli wote, nini changamoto, shida imeanzia wapi. So karibu sana, mimi naitwa Dan Kaboma kama nilivyokuambia, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili usipitwe na uhondo wa mambo mengi mazuri ambayo yanayotokea hapa. Mwinyi, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh brother.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema, alhamdulillah, namshukuru kwa kila hali.
Ndio, pole kwanza na matatizo.
Asante sana kaka, nashukuru.
Kuna Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi. Kwa wale wasiokujua, unaweza kuambia wewe ni nani kwanza, habari na mimi kuwatambulisha.
Mimi naitwa Mwinyi Goa Ahmed Selemani. Ni kijana ambaye nilishawahi kuwa kijana mtanashati 2005 mashindano ya Mr. Da Handsome. Na vile vile ndo katika mamodo wa kwanza kuanza kufanya matangazo haya kwenye mabango, kwenye ma TV 2005, 2005 kipindi hicho ambapo kabla hata hizi social media hazijaanza. Kwa hiyo hapo ndo watu walipoanza kunifahamu. Baadaye tukaja kwenye mambo ya muziki, kwenye bendi, nilianzia kwa TID, and then nikaenda, nilianzia kwa TID.
Kumbe ulianzia kwa TID.
TID ndo alinifua katika kuimba. Kwa hiyo hata Lady Jaydee yeye aliniona nyumba ya sanaa pale, ambapo kipindi hicho kulikuwa kuna nyumba ya sanaa pale Sheraton, sasa hivi anaita Serena. Alikuja na marehemu Gardner G Habash. Kwa hiyo waliponisikia naimba, sister akaona kuna kitu ninacho. Kwa hiyo akazungumza na TID na mimi mwenyewe pia ni katika kujiongeza. Kwa hiyo ndo tukaenda tukafanya kazi pamoja Machozi Band. Yeah.
Tunajua umefanya mambo mengi. Mwinyi ulifahamika sana kwa kipindi kile. Una changamoto gani mitandaoni sasa hivi? Watu wanakuona pia sana kwa ujumla wake, lakini wengi huenda hawajui una shida gani kwa ujumla. Una shida gani Mwinyi Ahmed?
Brother the Icon, ni kwamba mimi na changamoto ya figo zangu mbili zote kufeli, na figo zangu zimefeli wakati nipo
Ukizungumza kuferi kwa maana kwamba ndo zimekwisha kabisa ama zimefanya na haziwezi kufanya kazi.
hazifanyi kazi kwa sababu haziwezi kufanya kazi kwa sababu hatua nilofikia mimi ni stage 5, ndo stage ya mwisho kabisa, ambapo yani hapo unakuwa unatumia figo bandia kupitia kusafisha damu, ambapo inakuwa inapatikana hospitali, ndio ile inaitwa dialysis, usafishaji wa damu. Kwa hiyo sasa mimi ili niendelee kuishi, kusogeza siku, lazima kila wiki niende hospitali ya Muhimbili, niende nikatoe damu kusafisha. Inaingia kwenye mashine, hapo hapo inatoka, hapo hapo inaingia. Utatumia masaa 5, wengine wanatumia masaa 4, inategemea na condition yako iko vipi. Kwa hiyo sababu figo ndio kama engine kwenye mwili wa binadamu. Kila kitu figo ndio ina sukuma. Kwa hiyo mi yangu hivyo imekufa. Kwa hiyo acha tu, ndio hivyo brother.
Imekuwaje? Watu wanajiuliza kwamba mpaka imefikia hiyo hatua ilikuwaje kwa ujumla Mwinyi mpaka figo zote zimefeli?
Brother, mimi nilikuwa nafanya kazi Gulf. Nilikuwa nafanya kazi Dubai, nafanya kazi Oman, nimefanya kazi Qatar. Kwa hiyo wakati nafanya kazi kule mwishoni mwa mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa naanza kupata viashiria vya kuvimba. Napata uvimbe, yani navimba miguu.
Unavimba nini?
Yanavimba sasa, lakini mimi nilikuwa na pressure. Kwa hiyo sasa kwa sababu nilikuwa natumia vidonge vya pressure, nikajua hii ni pressure.
Pressure ulikuwa nayo miaka mingi.
Pressure nilikuwa nayo muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Na pressure yangu ilikuwa mbaya sana, inapiga mpaka 250, ikicharuka mpaka 270. Unaelewa eh? Sasa nilikuwa natembea nayo ile pressure.
Baada kabla nikirudi nyuma, kabla sijagundua na pressure, nilivyoona napata kizunguzungu alafu kama nataka kudondoka. Nasema hii vipi?
Au ulikuwa unadondoka kabisa?
Nilikuwa kama nataka, sijaanza kudondoka lakini nilikuwa naelekea huko. Kwa hiyo nilipokwenda hospitali wakati nakaa Kigamboni, nikaenda dispensary, nilikuwa nanyoa. Lakini kitu nanyoa naisikia ile mashine kama vile ubongo unataka kutoka nje, unajua unasikia kile kichwa kama kinauma, lakini unasikia kama ile maumivu makali. Kwa sasa nilipomaliza tu pale kunyoa, nikamwambia mtie maji ya baridi kichwani. Nikatia maji ya baridi, zuri nilipotoka nikaiona dispensary. Nikaingia kwenye ile zahanati, nilipopima yule dokta akanambia wewe unatembea vipi, una pressure 250? Akanikimbiza fast emergency kwa pale, akanipeleka Kigamboni, hii pressure wewe unaweza ikaleta kukapasuka mishipa. Basi baadaye nilipopata afadhali kweli nilienda Kigamboni hospitali. Kwenda hospitali wakaniandikia niende Temeke. Kwenda Temeke kufuatilia ndo akanipa dawa. Baada ya hapo ndo nikapata safari kwenda Dubai kufanya kazi. Nimefanya kazi kule kule nchi zetu kuna joto sana. Nitoka na dawa zangu za pressure hapa. Na kule unapoingia wanakucheki kila kitu. Yani wao hawataki mtu uwe mgonjwa mgonjwa. Kwa hiyo nikachekiwa full kila kitu.
Kazi ya masuala yako hayo.
Nilienda kwenye kazi ya mambo ya modeling na pia nikapata kazi kwenye restaurant. Kazi ya mgahawa. Kwa nikawa na tafuta riski huku na huko. Kwa hiyo sasa kwa sisi wanaume unajua ku click kwenye modeling kwa nchi za nje sio rahisi, tofauti na wanawake. Wanawake wana opportunity kubwa sana ya kuweza ndio maana unaona kina Flavian wanapata, sio kuna mtoto msichana fulani kapata, lakini huwezi kusikia kuna mwanaume kamepata deal kubwa ya modeling nje ya nchi. Hakuna Tanzania, kwa sababu ile nafasi ni adimu sana, sababu kule unapoingia unakutana na vitu vya hatari. Umeelewa brother? Na vile vile ni bahati. Kila mtu na bahati yake. Kwa hiyo wapo ambao Watanzania wamefanikiwa kufanya, lakini ni wachache, tofauti na nadhani utakuwa unanielewa ninachokizungumza. Kama ukiongelea Flavian kafika mpaka Marekani, lakini wapo mamodo wazuri wanaofanya ndani kwetu hapa, bado wako hapo hapo wameishia, hawajavuka mipaka hata kwenda hata SA pale South Africa, hawajavuka kutokana na ugumu na sheria za huko nje. Kwa hiyo sasa nilipokuwa kule nimepata kazi ya mgahawa, nilipoona huko kwenye modeling inaniletea mambo mengi. Kwa hiyo sasa nikawa na base kwenye hiyo mgahawa, kwa sababu inanilikuwa inaniingizia hela kila siku. Na hela wenzetu kule real ni kubwa, unaona. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi, nilipoenda hospitali nikakutwa na pressure kubwa 200 kama 15. Dokta akakataa kutoa kibali cha kufanya kazi kutokana na pressure. Lakini akanambia njoo next day. Aliniandikia kuna dawa nitumie. Nikatumia hizi dawa, ukiona imeshuka kidogo tutafanya mpango upate kibali ili uendelee na kazi. Najua una shida ya kufanya kazi. Kweli naweza kutumia zile dawa ndani ya siku mbili tatu nikarudi hospitali. Kucheki pressure ikawa imeshuka na 150. Kanambia hapa nakupa kibali, nenda kwa bosi wako na nikaanze kazi. Kweli nikawa nafanya kazi na kila baada ya muda na check. Baada ya muda na check. Sasa hii dakika ya mwisho nikawa mzito kutaka kwenda hospitali kwa sababu wenzetu kule hospitali gharama kubwa na ukienda unatumia pesa nyingi kwa sababu sio raia. Kwa hiyo mimi nikawa tena sifuatilii, nikawa tu na meza dawa sababu na mashine yangu hii nilinunua ya kupima pressure. Kwa hiyo nikanafuatilia sana hii na kumeza dawa. Dai mbona hali kama vile sielewi na moyo unakuwa mzito. Nikasema no, I have to go back home. Karudi zangu nyumbani mwaka jana ilikuwa mwezi wa 6. Nilirudi yule mwaka jana mwezi wa 6, nikafikia nyumbani, nimefikia nyumbani Kigamboni huko. And then nikaja hapa kwa mzee, nikarudi tukazungumza mwezi wa 7, wa 8, mwezi wa 9 nikaanza sasa kupata viashiria vyote sasa, kutokupata mkojo, mwili unaanza kuvimba, tumbo linavimba, mikono inavimba, shavu inavimba. Mpaka rafiki zangu wananiambia, Mwinyi, mbona wewe hujanenepa, unaonekana tu umevimba mashavu nini? Wacheki hospitali. Nikamwambia da, ndo najikusanya kusanya niende, nataka niende. Basi wakati najiandaa nataka kwenda niende hospitali, ndo napata msiba wa baba naye mwezi wa 10 mzee anafariki. Alipofariki ile mwezi wa 10 ilikuwa kwenye tarehe 20 na kitu. Baada ya kufa tukazika. Alipokufa tu ile baada ya tarehe 29, uingia ule mwezi wa 11, na mimi ndo nika collapse. Ilikuwa saa 9 usiku, sikulala siku hiyo. Nilikuwa napata kifua kimoja kikali sana. Kila nikifua afu sipati hewa kwa asili toka nje. Sasa mdogo wangu anayenifuata akawa ananiambia, nimekusikia unakohoa usiku kucha, vipi twende hospitali? Nikamwambia nimsubiri kwanza.
Baadaye nilipoona pumzi zinakata ndo akanikimbiza hospitali hapo Palestina Sinza. Wao baada ya kucheki vipimo vyao wakanitransfer kwenda Mwananyamala. Kwa Mwananyamala ndo nikapoteza kabisa. Sikukumbuki kilichokuwa kinaendelea mpaka nikajikuta niko ICU Muhimbili. Kwa hiyo hiyo ndio story fupi. Na kubwa figo zangu feli ni pressure. Ndio maana nimekupa hiyo background.
Okay, pressure ndio imesababisha kufeli kwa.
Mpaka siku ambayo na dischargewa natoka, wakaniambia unajua kwa nini figo zako zimefeli? Nikamwambia hapana. Wakaniambia pressure. Pressure yako imeua figo, kwa hiyo meza dawa kwa wakati, ifuatilie sana pressure yako sababu ni mbaya.
Kuna mtu nilisikia kwenye comment, nimewahi kuona mahojiano yako ambayo ukiwa unazungumza kuhusiana na hilo. Kuna za watu wengine wakawa wanazungumza kwamba wasanii bwana wale wakati mwingine mapombe manini, unaona. Ndio maana nikasema nijaribu kuuliza kwa nini ambao unadhani figo zako zilikuwa zimefeli.
Wao unajua binadamu ni mtu wa kujaji siku zote kabla ya kujua. Unajua
Umeshawahi kunywa pombe kali labda?
siwezi kukataa, nishakunywa. Kunywa nishakunywa, lakini kwa sasa hivi situmii kilevi cha aina yoyote.
Umeacha kutumia vinywaji hivyo kwa muda gani?
Muda sasa hivi nakaribia yani muda yani na kama mwaka.
Au baada ya kujua hilo tatizo?
Of course nilikuwa natumia, baada nilipojua na hilo tatizo ndo nikaacha kabisa. Umeshanielewa, kwa sababu nilikuwa sijajua. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sasa nilivyojua na nani nika quit kabisa. Nikaacha kwa sababu kwanza wajue unapokuwa mtu yoyote anaishi Gulf, anayoishi Uarabuni, anayekunywa pombe, huyo ana pesa. Kwa sababu pombe Uarabuni ni kama dhahabu. Yaani mtu anayekunywa pombe ni mtu ambaye anajiweza. Sababu pombe yao kwanza hamna public kama hivi. Yaani ni sehemu maalum zimetengwa ndio watu wanaenda wananunua. Umeshanielewa? Kwa mtu anayekunywa pombe Uarabuni ni mtu ambaye anajiweza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema leo weekend tunataka kunywa, sawa, mimi nilikuwa nakunywa. Tunajichanga. Bwana wewe toa riali 5, riali 5, okay, riali 20, tunaenda tafuta boto yetu, tunakunywa wote kwa pamoja kwa sababu tunaishi kwenye apartment. Tunajichanga. Maisha ya Uarabuni yako very expensive. Kwa hiyo yote naizungumza atakuwa ananielewa. Kwa hiyo pombe kilevi kinaweza kikaua kiungo katika mwili. Lakini sasa mimi siwezi nikasema nikapingana na madokta nikawaambia kwamba eti pombe, kwa sababu mimi sikuwa mlevi wa hivyo kusema kwamba nikiamka tu lazima ninywe pombe ndio nifanye kitu. No. Lifestyle yangu haikuwa hivyo. Kwa natumia tu nikijisikia. Umeshanielewa? Kama starehe tu ya kawaida. Umeelewa? Sikuifanya ikawa ni addicted. Unaelewa? Nikasema kwa hiyo yule kweli pombe ndio imemuua. Hapana. Kwa hiyo pombe sikatai, inaweza ikasababisha, lakini sasa wataalamu wenyewe wanakuja wananiambia kwamba wewe pressure imekufanya ndio hivyo. Sasa utashindana na madokta
Nini unafanya kwa sasa mwenye? Figo tayari mbili zimeshafeli. Na mimi naamini kwamba no way out, kwa maana kwamba huenda kuna kitu ambacho kinachotakiwa ili wewe uweze kusurvive. Nini kinachotakiwa baada ya figo zako zote hizi mbili kufeli?
hapo brother, hapo ni lazima uwe na hela. Uwe na hela. Sasa kama mimi situation ile imenikuta, hali yangu haikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi mzee alivyofariki, kuna upepo ulipita hapa katikati. Sasa ule upepo kwenye ndugu ulivyopita ule, na mimi nikaamua kurudi zangu nyumbani ili nilivyotoka katika matibabu. Kaambia mimi acha nirudi zangu nyumbani nikae, kwa sababu sina uwezo wa huo ugonjwa kuendelea kutibia, kwa sababu ni hela nyingi. Ndugu walijichanga, lakini the way wanapojichanga ndugu, unaona kabisa wana suffer, yani wanajitafuta. Na unajua ndugu zetu, kuna mwingine unaona kabisa kwamba huyu uwezo anao wa kukusaidia, anaweza akalibeba ili akalimaliza, lakini kutokana na nafsi ya mtu, unajua kutoa ni nafsi ya mtu kwamba acha nimsaidie, umeshanielewa, acha nimsaidie. Labda nikupe mfano, mimi labda sister yangu wa kwanza, labda mumewe labda ni pilot anarusha ndege. Unataka kuniambia yule mtu anayerusha ndege anashindwa kuisimamia mimi dialysis yangu, akasema kwamba bwana shemeji, wewe unaumwa, basi hii dialysis ya hii miezi 6 acha mimi nikulipie, kwa sababu najua ni very expensive. Au nakupa tu mfano, lakini hakuna kitu kama hicho.
Unapata wapi sasa hizo pesa za kwenda kufanya dialysis?
Nimeuza nyumba, nimeuza vitu vyangu, nimeuza simu zangu. Umeshanielewa? Sikatai ndugu walijitoa mara kwanza, lakini sasa hivi wamekimbia, hamna, sioni. Labda mpaka wasikie labda mpaka wasikie labda niko kitandani ndio utaona huyo ndugu anakuja na kipakti chake, Tena yani hiyo mmoja labda hakuna ananipigia simu.
Hali ya maisha imekuwa ngumu. Wanakupigia simu lakini
Hakuna ndugu.
kwa maana ya kwamba wamekususa
Wamenisusa. Sio kama wengine tunaishi humo humo ndani, yani tunasalimiana wananipita tu.
humu kwenye nyumba.
Humo humo, baba mmoja mama mmoja. Sasa itakuwa hao ambao tumeshare tu baba ambaye mtu at least huyo mkubwa at least yeye kidogo ana huruma. Ukimwambia bwana anaumwa atakuja hospitali. Hata kama hata zake kimya, hata kuulizia hali nini, kwa sababu mtu anajua wewe unaumwa. Unajua Icon brother, unapokuwa mgonjwa mambo mengi, wengine wanakuwa hadi machizi brother. Sasa ukiona mtu hataki kujua hata hali yako, je, ataweza hata kukusaidia hiyo figo inayotakiwa hospitali? Mimi nilivyozinduka tuko nilipopata fahamu, hii sikuwahi kuongea na nilikuwa sitaki kuiongea. Mdogo wangu anaitwa Fadhili, nimetoka naye baba mmoja mama mmoja, picha ile pale. Umeona pale tuko wadogo. Umeshanielewa brother? Mama yetu yule pale, mimi huyu huku kulia, kushoto ndio huyo Fadhili yule pale. Nimempita, ukiona kabisa yule ni mdogo wangu. Naamka ananiambia kwamba oh, kuna mshikaji alifeli figo. Mimi sijajua kama figo zangu zimefeli. Baada ya kufeli figo, alikuwa na girlfriend wake, sio alikuwa na ndugu yake, akamtolea figo. Alipomtolea figo yule ndugu akafa na yeye mwenyewe akafa. Oh, mtindo wa kutoa figo hatari sana. Kwa hiyo tayari yeye alikuwa ashajua mimi figo zangu zimefeli. Kwa hiyo yeye haiko tayari kunisaidia katika jambo la, yaani si mtu anakupa message ili ukija kusikia hiyo message yako usijue kama muingizia hayo maneno. Kwa hiyo mimi nasema bwana, mimi watu baki ndio ambao wanaonisaidia. Hilo mimi naliongea kuda naongea mbele za hii kamera na hii iafikie wa Tanzania kwamba ndugu hawezi kukuthamini. Ndugu anasubiri wewe ufe, kama kuna mali ndo wachukue waendelee wao na maisha yao. Mimi nimepata matatizo, tukasema bwana tuuze shamba la mzee. Okay, ili tufanyaje limsaidie mwenye. Tena huyo huyo mdogo wangu na wao tumekaa pamoja tumekubaliana bwana tuuze ili shamba la mzee, hela ikitoka tumsaidie huyu bwana. Hela inatoka wanakugeuka. Tumkopeshe. Eti mgonjwa anakopeshwa tena. Wewe ushaikuona wapi? Lakini mimi nakasema aje, ipo siku nitakuja kuzungumza, ipo TV itakuja itanifuata, itaniuliza, nitasema kwamba maisha yanayopitia sasa ni maisha ya Mungu, si walaumu. Wao wamejitahidi hiyo hiyo walichokuwa nacho kidogo, lakini najua uwezo wanao. Umeshanielewa? Uwezo wa kunisaidia wanao. Hela imepatikana kaka, sisi kwa sababu wewe ni mgonjwa. Unaelewa kaka? Bwana, fungu letu hili sisi tumekaa kama sisi fungu letu hapo kaka, wewe nenda kajitibie. Kwa sababu ugonjwa the icon unataka sasa chini ya milioni 100. Kiuhalisia iko hivyo.
Kuna namna inakukatisha tamaa.
Sana bro. Tena sana. Sisi ni vijana ambao tumekuwa labda mi okay nakimbiza 40 sasa hivi. Wengine naona kwa zao anavaa heleni, sijui labda alikuwa anasuka, sio ana rasta nini. Okay. Kuvaa hereni huwezi kulinganisha na nafsi niliyokuwa nayo mimi. Naweza mimi nikawa nimevaa hereni nikauona ufalme wa Mungu. Lakini yule ambaye avae hereni asiuone ufalme wa Mungu. Inawezekana kabisa. Umeelewa? Mwenyezi Mungu aangalie hereni, Mwenyezi Mungu anaangalia nafsi yako. Maisha na kila kitu kina mwisho. Ipo siku utafika sasa hizi hereni inatosha. Kwanza naumwa nini? Achacha niachane navyo. Kilichobaki ni kurudi. Mwenyezi shanielewa? Mimi ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema anapoamua kurudi kwa dhati anakupokea kwa mikono yake miwili. Suratul Fajr, ya ayyatuhan nafs irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya, unarudi kwa Mola wako. Sababu mimi nimesoma Qur'ani najua. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba nahangaika mwenyewe. Ndugu wali play part yao wakati niko ICU, lakini kwa sababu wao walijua mimi nakufa. Na wengine walishazungumza kwamba yule atakufa. Yule atakufa, kwa hiyo sisi tusijisumbue. Juzi nimelazwa kwa sababu sasa hivi nakosa balance, nategemea ili ndo gongo. Akaja nilimtaarifu sister yangu mkubwa ambaye huyo mume wake ndo pilot anarusha ndege. Umeshanielewa? Nikamwambia sister naumwa. Ni mwepesi. Akaja maskini akanijulia hali. Umeshanielewa? Nikamueleza kwamba waambie wadogo zako wasinidharau. Yupo mmoja yuko anaishi zake Uturuki. Naye aliniletea matatizo nini nini. Ona, nikamwambia yaishe. Mimi sitaki mengine, haina haja kuwapata faida. Nikamwambia picha mnaonionyesha, wanaonionyesha hawa watoto kwangu mimi inanitisha. Mtu anazungumza kabisa kwamba yule Atakufa muda wowote. Kwani kuna nani atabaki the icon? Kwa hiyo kikubwa ni kwa mimi familia imenitenga. Yani wao wanajiangalia wao, labda wao wanajua huyu mtu muda wote nitakufa. Sasa wale ambao walionitabiria mimi nitakufa ndo wanakufa wao sasa. Unaona Mungu alivyokuwa mkubwa. Siku yangu ikifika mimi lazima nitakwenda kwa sababu ndio imeshafika. Umeona? Lakini mimi napata msaada kwa Watanzania. Mtu atakaa.
Lakini Mwinyi, ulikuwa unaishi vizuri na hao ndugu zako kabla ya hapo?
Mimi bwana labda nikwambie kitu kimoja.
Au labda ulivyokuwa maarufu uliwadharau, wanarudisha haya?
Brother, mimi nilipokuwa maarufu, dada yangu wa kwanza nimemtafutia mimi kazi. Nilipokuwa nafanya kazi, alikuwa kuna kipindi alikuwa na kazi. Kaka nataka kazi, nikamtafutia kazi, akaenda kufanya kazi kwenye kampuni ya Genesis, na leo mdogo wake mpaka leo anafanya kazi katika hiyo kampuni ya Genesis. Sijui unanielewa? Kazi. Na wanajua kama Mwinyi ana roho gani. Sitaki kuongea mengi. Unapofanya jambo Mwenyezi Mungu hapendi utangaze, lakini nasema na hata hii kama itamfikia yeye mwenyewe anajua. Nilimtafutia kazi, nikampeleka kwa bosi wangu Diki, nikamwambia huyu dada yangu msaidia, akamsaidia. Alivyotoka yeye ile nafasi akampa mdogo wake, mpaka leo yuko pale. Umeshanielewa? Hiyo ni fadhila tosha kwangu mimi. Hapo mimi ni star. Star ambaye niko tena, yani sijui nikwambia, ndio kipindi hicho ndio hizi Facebook zinaanza. Facebook zimekuja hapa 2009, sijui 2008, sijui 2007 brother, sijuzi tu hapa. Mimi nimeanza kuwa star 2005 Kaboma. Wewe mwenyewe unajua brother. Mzee and the Icon. Mdogo wangu vile vile nishamtafutia kazi. Mdogo wangu ambaye huyo yuko Uturuki, alikuwa anaenda South Africa. Mimi nimemtafutia nauli ya kwenda South Africa. Nikamwambia wewe unataka kusafiri, utasafiri. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. 30% mimi nimebeba kwa hiyo siwezi kusema kama nilikuwa siishi nao vizuri. Nimeishi nao vizuri, ndio maana roho inaniuma. Na wao wanajua Mwinyi ni mtu aina gani. Mimi ukiniuzi napenda kumwambia mtu ukweli. Bwana wewe umeniuzi, mimi hichi sipendi. Kwa hiyo sijui binadamu sijakamilika, labda inawezekana kuna vitu nilivifanya, lakini mimi sijawahi kwanza ndio nakwambia huyo sister yangu wa kwanza ni mbona nilimtafutia kazi. Huyu mdogo wangu wa pili kipindi fulani maisha yake aliumba, alikuja kukaa kwangu Kigamboni, mbona sikumfukuza? Mdogo wangu vile vile huyo ambaye yuko Europe huko. Sasa kuja kukaa kwangu maisha yakaendelea. Kwa hiyo hao wote mimi nimewasaidia na wote wanajua Mwinyi ana nyota ya aina gani.
Niambie, kipindi kile mimi nakumbuka ulioaga Mwinyi.
Yeah, yani nimeoa.
Ndoa yako ilishia wapi na leo uko mwenyewe?
Ndoa bwana ili riski iliisha. Riski iliisha. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana. Kwa hiyo unapokaa na mtu bwana, kuna kipindi unaona hapa sasa this is enough, inatosha.
Anajua mwezio, lakini kama unaona.
Anajua, na ndio maana amenipa ndugu yake wa damu.
Kuna namna ambavyo anakusaidia.
Ndo yani ndo ufikirie sasa. Ndo ufikirie kwamba ninachoongea ni yani hawa ndugu hapo unaona umekuja nyumba umemkuta nani? Si umemkuta kijana? Yule kijana ni shemeji yangu. Ni mdogo wake wife wangu ambaye tumeshaachana karibia miaka 10 na ameshaolewa, yuko Zanzibar anaishi.
Ameolewa huko au?
Umeshaelewa? Lakini angalia mtu anakupa mtu ambaye anajua alinikuta niko mwenyewe hapa. Wao wote wamekimbia, wanasubiri mimi nife. Wanasubiri watatarifa yule mtu afe. Lakini unaona huyu mbona anaendelea kuishi? Wao sio miungu. Mungu ndiye anaitoa roho. Kwa hiyo sasa ule kijana sijazaliwa naye, sina udugu naye. Kwa hiyo mke wangu mimi ambaye ndio ex wangu, tuliachana, ex wife, ndo kanipa mdogo wake ananitazama. Na yupo msichana ambaye nilikuwa naishi naye Dubai, katoka kwao, ni Mkenya, kaja kunitazama kwa hawa.
Yuko hapa hapa pia.
Yuko hapa lakini anafanya kazi Seacliff sasa hivi, amepata kazi. Tumepambana alhamdulillah, tumemtafutia kazi, tumehangaika wote.
Mlikuwa mnafanya kazi wote huko.
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo amepata kazi pale Seacliff ndo anafanya.
Okay. Mwinyi umefanya kazi na watu wengi pia sana. Kimfano Lady Jaydee, mlikuwa mnafanya kazi wote kipindi kile Machozi Band. Kuna namna ambavyo labda anafahamu kuhusiana na ugonjwa wako?
Lady Jaydee huwa anapenda kumtolea mfano sana katika interview zangu kwa sababu ni mtu ambaye sikutegemea kama angeweza kutoka alipotoka. JD unajua ana utata, ni mdada ambaye ana msimamo sana. Yaani ni mtu ambaye anajielewa sana. Na Lady Jaydee akikukubali, yani wewe una kitu. Kwa hiyo sister alikuja mpaka Muhimbili.
Alikuja mpaka hapa.
Kaja mpaka Muhimbili, hakuja nyumbani.
Alikuja Muhimbili, okay.
Yeah, alipopata taarifa tu the next day alikuja.
Wakati upo ICU.
Wakati nipo zangu ICU, alikuja wakati nafanywa dialysis mara ya kwanza ilikuwa. Alhamdulillah alikuja na alipotoka akaniambia tuko pamoja Mwinyi, usijali. Ilimgusa sana kwa sababu nilipotoka kutoka Dubai nilienda moja kwa moja kwake, nitaka nisaidie kwenye mambo ya muziki, kuniandikia, sababu Lady Jaydee anaandika sana. Hata ile nyimbo ya Mtarimbo sikuandika mimi, ile nyimbo yote ameandika Lady Jaydee. Umeshaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka anitafutie kitu. Kwa hiyo akaniambia okay Mwinyi, tusubiri tuone inakuwa vipi. Kwa hiyo tulikuwa tuko karibu. Unaelewa, eh? Ni mtu ambaye dada ambaye namheshimu na ni dada ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo mtu yote mwenye hofu ya Mungu ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo tukawa hivyo, unashanielewa eh? Kwa hiyo alikuja hospitali na akanilipia dialysis miezi mitatu. Akatoa hela yake mfukoni, maskini, akanilipia
Ambayo dialysis kwa kila unafanya kila baada ya muda gani?
kwa siku 300,000, kwa wiki mara 3.
Kwa siku 300,000. Kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo JJ alitoa ya miezi mitatu.
Miezi mitatu alilipia yote. Umeshanielewa? Na mpaka hii leo, kesho nikimpigia simu nikimwambia sister kuna shida fulani, ananisaidia. Umeshaelewa? Nimefanya kazi na watu wengi, tukienda hata kwenye fashion kina Ali Remtura wakati wanaanza, Mama Hasia Idarusi pia napenda kumshukuru sana, hayupo hapa nchini lakini alinitafuta, anaishi Marekani. Aliposikia hii habari, Mama Hasia Idarusi ndo mama wa fashion Red in Red. Mama Hasia alisema kwanza mtangulize Mungu mwanangu, umepata mtihani mkubwa, lakini tutapambana na wewe sisi watu wa fashion. Mimi nilikuwa sipo katika group la fashion industry, akanitia kwenye group, nikipata matatizo natibiwa, wananichangia. Alhamdulillah tena sana, yani wananipa hope, wananijulia hali. Ndugu sio hawanitaki, lakini wapo watu ambao wananitaka. Umeshanielewa? Basi mimi nasema namshukuru sana Lady Jaydee, namshukuru Mama Hisia Idarusi, namshukuru Martin Kadinda, umeshanielewa? Wote nawashukuru. Namshukuru Noel pia kwa sababu nilimuomba amwambie Nasib Diamond, sababu Diamond ananifahamu. Kwa hiyo nikamwambia anisaidie katika swala langu la kupandikiza, sababu nipo katika mchakato wa kuendelea kujitafuta kupata pesa ya kujitibia. Umeshanielewa?
Ambayo hiyo milioni si chini ya milioni 100.
Sio chini ya milioni 100, nipige hesabu. Sio chini ya milioni 100 inafika brother. Umeshanielewa? Kwa sababu nilitakiwa kwenda nje, kwenda kupandikiza kwa nje. Lakini kupandikiza kwa nje pia process yake si ndogo. Yaani si ndogo. Yaani hela itafika tu pamoja kule wenzetu kwa nje. Hununui figo.
Na unazikuta zipo.
Zipo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kudeal na matibabu yako. Sasa unapokwenda afu wewe sio raia. Kwa hiyo kaka, usipokuwa na hiyo labda dola 50,000 unatoboa. Kwa hiyo ndio maana wengi wananiambia fanyia hapa nyumbani, kwa sababu nipo katika mchakato wa visa kwa ajili ya kupata hiyo visa kwenda kuona huko nje itakuwaje. Umeshanielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mpangaji, naelewa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mpangaji. Kwa hiyo naendelea kuwaomba Watanzania tuone nitafikia wapi kama uhai utakuwepo inshallah.
Okay. Kuna wakati nimewahi kukusikia ukizungumza kumuomba pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Umefikia wapi labda?
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba nimejaribu kumtafuta sana. Nimejaribu kumtafuta sana, nimemjaribu kumtafuta msaidizi wa rais, alikuwaga Marehemu Magufuli ndio alikuwa naye karibu, alinisaidia tena kuniunganisha na katibu wake. Kwa hiyo swala liko mezani, na hata nikikuonyesha message yake ya mheshimiwa hii hapa Mwigulu alinijibu. Kwa hiyo nadhani ni wakati tu wa Mungu. Ni wakati tu wa Mungu. Hapa alinijibu akanambia swala ameshalipokea.
Yeah, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio maana nataka nikuonyeshe hapa. Uone. Sijui huyo hapa. Uone. Umeona? Alinijibu. Kwa hiyo sasa swala langu Mheshimiwa Mwigulu lipo mezani kwake. Lakini sasa huwezi kujua labda mwenyewe mambo mengi, ona, ama sijui labda kuna kitu gani, lakini napenda tu kumkumbusha. Najua yeye ana mambo mengi, ila mimi kijana wake naomba Mheshimiwa Mwigulu nisaidie katika hili swala la upandikizaji. Kama watanisaidia kwa hapa nyumbani, Itakuwa bora zaidi, kwa sababu ndugu ndo kama hivyo. Sidhani kama kuna ndugu anaweza akajitokeza akanipa figo yake, kwa sababu washanikataa. Ona, lakini huyu girlfriend wangu ambaye niko naye hapa, yeye amekubali kutoa figo yake. Akasema mimi nitakutolea wewe figo.
Huyu ambaye umetoka naye
Anatoka naye Dubai. Umeona sasa? Amekubali. Ndugu hawa mwingine anakuambia ndana vipi? Anambia hali wali. Umeona? Haya, huyo ambaye
alishapima kwani ameonekana kwamba ni sawa anaweza.
kaka, mtu hataki kukujulia hata hali, atakubali kwenda huko hospitali
Anamaanisha huyu ambaye ni girlfriend wako ambaye kwenda kupima.
ndo tupo katika huo mchakato. Tupo katika huo mchakato. Tuko katika huo mchakato. Kwa sababu hata kama sisipoendana wao kwa kwao Kenya wanafanya. Hapa Tanzania tulijaribu kuuliza, ndio tupo katika mchakato pia tunaangalia hiyo kwenda kupima damu tuone nini. Kwa kama zitaendana tutafanyia hapa hapa nyumbani. Kama zisipoendana tunaweza tukaenda hata nje ya nchi Kenya. Tukaenda Kenya au nikaenda naye huko, kama hiyo visa yangu nitafanikiwa kupata. Maana mara kwanza niliwaomba wakaniletea mambo mengi wakaninyima. Sasa hii mara ya pili ndo naisubiria hiyo visa ya pili kitoka.
Kwa sasa unamwambia unazungumza na nini hasa na Mungu wako kwa sasa? Na naamini kwako unakichukulia kipindi kigumu pia sana zaidi. Unazungumza nini hasa? Nini hasa ukikaa huwa unazungumza? Kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo umewahi kuvifanya unatubu pia sana, kuna vitu ambavyo yani nini unazungumza na Mola wako kwa sasa?
Kwa sasa huwa namwambia sana Mwenyezi Mungu aniangalie kwa jicho lake la huruma. Aangalie yale mazuri ambayo labda niliyafanya ambayo yeye alimpendeza. Basi katika yale moja wapo au mawili yapo anifanyie taafifu katika huu ugonjwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimwita anaitika kwa muda wote na kwa wakati wote, au panga yeye, so wewe mwanadamu. Na ndio maana katika dini yetu sisi tumefundishwa kwamba kila dakika na kila saa unapokaa jaribu kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mimi namkurubia sana Mwenyezi Mungu. Muonekano wangu mtu anaweza akajaji, lakini mimi Kaboma alhamdulillah, wewe unajua. Kwa hiyo tunapokaa saa zote ni kumkurubia Mwenyezi Mungu, unasamehe, una sababu hakuna haja ya kukaa na vinyongo, watu wanakuonyesha ubaya lakini unaacha. Ni binadamu, lazima ukasirike. Kwa nini ndugu zangu wanifanyie hivi sasa hivi? Wewe umeingia hapa ndani, usiona niko mwenyewe tu. Niko mwenyewe tu. Chochote kikitokea ndio yule kijana atahangaika, labda nipeleke hospitali, yeye ndo atakaye nistiri.
Huyu ndio anakupeleka.
Yeye ananipeleka, naye ndo atanisaidia hata kupika, saa nyingine tunasaidiana, anapika, tunakula, sababu mimi siruhusiwi kula mavyakula ya gengeni, natakiwa nipikiwe chakula special ndani. Unashaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Rahufur Rahim, ndio maana kikaa tu na tunaomba bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
Nataka uzungumze na Watanzania wako pale. Kuna ndugu zako, kuna wasiokuwa ndugu zako, kuna uliosoma nao, kuna usiokuwa umesoma nao pia wanakuangalia sasa hivi na sasa hivi wanakusikiliza.
Asante sana Brother Icon. Kwanza kwa Watanzania napenda kuwashukuru, najua wengi wamenisupport kwa hili swala langu la ugonjwa. Asanteni sana. Lakini ndugu zangu wa Mugabe Primary School, mimi nilianza kusoma shule ya msingi ya Upanga wakati nakaa Magomeni. Mimi nimezaliwa Magomeni Mapipa, mtaa wa Koja. Kwa hiyo nikawa nasoma shule ya Upanga, lakini pale nilihama nikiwa niko darasa la 3. Kwa hiyo pia nimepita shule ya Upanga, baada hapo nikahamia Mugabe. Kwa hiyo Mugabe ndio ambao nimekaa nimesomea pale. Baada ya hapo ni kabla sijamaliza mambo haya ya shule, mabarabara kipindi hicho maajali mengi, kwa hiyo wakajenga shule inaitwa Reginald Mengi. Nikahamia Reginald Mengi. Kwa hiyo hao wote kote huko nimepita. Kwa hiyo yote kuanzia Upanga Primary School, kuanzia Mugabe ndugu zangu, kuanzia Reginald Mengi, wote nawaomba waendelee kunisapoti, wasichoke. Wapo ambao wako kwenye grupu la Reginald Mengi wamenisupport wakaniletea kidogo kikubwa hicho nimekipokea. Na vile vile brother zangu wa Al Nur, nimesoma Tanga Pongwe pale, nilikuwa nawaomba ndugu zangu, najua wengi wamesikia hii taarifa. Mimi ndugu yenu, jamaa yenu, tumekaa pamoja, tumesoma pamoja, tumecheza pamoja. Nawaomba Mtakachoguswa, nipo katika swala la kufuatilia upandikizaji na gharama za dialysis ni nyingi. Ndugu yenu mimi nimeuza kila kitu. Kila kitu unachokijua wewe nimeuza. Nimeanza upya. Sasa hivi nimekuwa hivyo kilema, lakini hiyo yote ni sababu ya Mwenyezi Mungu, sitaki kumkufuru kwa sababu ni mtihani amenipa nafasi, labda kuna kitu nijitafakari nione kuna nini cha kubadilisha. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, rafiki zangu, namuomba pia Mheshimiwa Rais, mama, ili swala la dialysis limekuwa ni kama mchwa, linatufilisi sana. Mama Samia, serikali yako ikae iangalie ili swala la dialysis kwa sisi wagonjwa wa figo, kwa sababu sisi wenye hali ya chini sasa tutakuwa hatuna jinsi zaidi ya kusubiri kaburi na tufe, kwa sababu gharama zimekuwa ni kubwa sana. Malalamiko yamekuwa mengi sana. Najua rais naye yanamfikia, ana mambo mengi, lakini kwa hawa mawaziri ambao wanasikia basi wafanye jambo. Kama wanaweza kufanya mambo ya Bongo Flava miaka 30, sijui akafanya nini, why kwenye ugonjwa isiwezekane? Kama zimetoka bilioni ngapi hizo za kwa wanamuziki, kwa nini kwenye ugonjwa huku zisitoke pesa kwa watu ambao wa hali ya chini? Kwa sababu kule records wanazo hospitali. Hawa watu hawa tufanye nao, hawa ndio wenye hali ya chini, kwa sababu hospitali umdanganya since day one, anajua record kama wewe una pesa au hauna pesa, unaona, wanajua. Umeona brother. Kwa hiyo mimi nawaomba sana brother Icon kupitia TV ya Icon, kwa yoyote atakayeguswa anisaidie ili niendelee kusogeza siku. Mungu ajalie kama huyu msichana amejitokeza kwa mapenzi yake akanambia mimi nakupa figo, na ameapa na amekubali, basi na mimi nasema ndugu zangu msiniangushe. Anasema
Kuna namna unakosa usingizi?
saa brother, huwezi kupata usingizi. Pressure ikiwa juu ulali. Ulali.
Ukiachana na pressure, labda pressure iko nzuri, kuna namna unakosa usingizi ukiwaza ya kwako.
Unakosa kaka, unakosa. Nakwambia hata juzi sijalala. Kwa sababu ukinywa, wewe fikiria huu ugonjwa ulivyokuwa hatari. Watu wanasema maji ni afya, lakini huu ugonjwa hutaki maji. Hautaki maji. Yaani nikikwambia leo nimekunywa maji kiasi gani utaamini toka jana usiku. Yaani tuseme labda hapa nusu hii glass.
Unakuwa unayasikiaje?
Sasa nakimbia kwenye mapafu.
Yana?
Kimbia kwenye mapafu. Si haya yatoki. Kwa hiyo yanaenda yanajaa kwenye mapafu.
Yanakuwa unajua.
Na mapafu sio yanashika hewa oxygen. Kwa hiyo sasa akishajaa maji kuna nini tena? Ni safari tu. Ni safari, ni safari tu. Ni safari. Kwa hiyo nawaomba sana wanisaidie. Mimi naomba niseme, mimi babu yangu alikuwa ni imamu wa msikiti wa Mtoro pale, Sheikh Qasim bin Juma bin Chewa bin Khamis. Nilikwenda msikiti wa Mtoro nikawaomba msaada. Msikiti wa Mtoro wakaninyima. Nimeenda kanisani nimepata msaada. Lakini wenzangu huku, Waislamu wenzangu wamenikataa. Lakini nilivyoenda tu kanisani tu pap, jamani naomba msaada. Umeona mtihani huo? Umeona mtihani huo? Babu yangu mimi hakuna asiyemjua, Sheikh Qasim bin Juma bin Chewa, imamu mkubwa Masjidi Mtoro. Na mimi nimewambia mimi ndo mjukuu wake wa kiume wa kwanza. Naomba mnisaidie jamani. Hii hela ya dialysis. Sawa tutakusaidia baadaye. Napigwa simu. Oh, haiwezekani. Inabidi kwanza sijui ufanye hivi. Wanakupangia masharti, sijui hivi ufanye hivi. Nikamwambia bana basi. Nikatoka hapo nimeenda kanisani, nimeomba msaada kanisa. Halikunipa masharti kanisa. Nilinipa pesa hapo hapo. Sasa sijui tukakufuru, tuache tu. Lakini hiyo ilinisikitisha sana, tena sana. Tena sana. Iwafikie watu wa msikiti wa Mtoro, wajue mimi mjukuu wa Sheikh Qasim, mmeninyima msaada, lakini kanisa limenisaidia. Alhamdulillah.